So on behalf of La Liga, we have to say that we are very happy to be working on these key areas for the TPL and the TFF. So I think it's been like 3 intense days, but very useful and fruitful for all of us. We're more than happy to share our transformation that we experienced through this last 7 years when our president came into it. So we just wanted to try to share with the TPL that we also were in a position where things were not working efficiently, and trying to transmit to the TPL that the change and the transformation is possible with effort and knowledge.
Naitwa Kasano Jonathan kwa niaba ya bodi ya Ligi Kuu. Napenda kutoa shukrani kwa hii semina ambayo tumekuwa nayo kwa siku tatu mfululizo kuanzia tarehe 14 mpaka leo tarehe 16 tunapomaliza. Na kwa ufupi imekuwa ni semina nzuri sana ambayo inatokana na uzao wa makubaliano ambayo yalisainiwa kati ya La Liga na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, na yalikuwa ni makubaliano ya miaka mitatu, na kama alivyotangulia kusema Mr. Alvaro hapa kwamba makubaliano yanaisha, lakini tumeanza kupata vitu vizuri. Tunatamani kwamba mashirikiano haya yanaweza yakaendelea, lakini kikubwa kwenye semina hii ya siku tatu tumekuwa na mafunzo ya kina ya jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii, lakini jinsi ya kuzalisha maudhui ya mitandao ya kijamii, lakini tumekuwa na mafunzo pia ya kina ya wenzetu kushare nao experience jinsi ambavyo wanafanya katika maeneo kama ya kutumia social influencers, kwa maana ya kuwatumia wasanii kwenye kukuza brand ya mpira wa miguu. Lakini pia tumepata mafunzo ya jinsi ya kudili na financial controls za club, lakini mambo ya masoko kwa vilabu, jinsi gani vilabu vinatakiwa vijiuze katika level tofauti tofauti katika kutafuta wadhamini ndani na nje. Na wenzetu wametuinspire sana kama Tanzania, kama bodi ya ligi tuna fursa ya kukua katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, na tukiutumia hiyo fursa ya kukuza ligi yetu na kuibrandi kama moja ya ligi kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na kusini mwa jangwa la Sahara, tunaweza kuwa. Kwa hiyo tumekuwa tumejifunza kwa hizi siku tatu vitu vingi, na hii semina imehudhuriwa na watendaji wa bodi ya ligi pamoja na vilabu, kwa maana watendaji wakuu wa vilabu vya ligi kuu, na ilikuwa ni semina ya online, lakini kuna wengine tulikuwa hapa kwenye huu ukumbi tumekuwa tunajifunzia hapa.
Kwa majina mimi naitwa Walter Harrison, ni mtendaji wa klabu ya Kinondoni Municipal Council kwa maana ya KMCFC. Ni jambo la kujivunia sana kwa hichi ambacho kimeweza kutokea kwa ushirikiano wa TFF, Bodi ya Ligi pamoja na La Liga kuweza kutuletea semina hii ambayo kwa kiasi kikubwa sana imekuwa na manufaa sana kwetu. Naamini kama bodi, Kasano ameshazungumzia, lakini kwa upande wa vilabu na mimi nilikuwa nataka niongee kidogo kwa kile ambacho tumeweza kukipata. Kwa kweli ni semina ambayo kama tutaweza kuzingatia yale ambayo tumeyapata ndani ya siku tatu, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikaenda kubadilika kwenye vilabu, lakini pia kwenye shirikisho pamoja na bodi ya ligi. Tuliangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuitumia mitandao ya kijamii kwa kuweza kukuza chapa za timu zetu, lakini pia katika kuweza kutengeneza kuifanya kuwa biashara. Lakini pia tumeangalia jinsi ambavyo tunaweza tukatengeneza maudhui ambayo yataenda sasa kutumika kwenye mitandao hii ya kijamii, na mwisho wa siku chapa ya klabu ikawa inakuwa, lakini ikawa ni moja ya chanzo cha mapato, kwa sababu moja ya vyanzo vya mapato kwa timu ambazo zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii ni sehemu ambazo pia wanaongeza lile pato lao ambalo linaweza kuziendesha klabu.